Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Moja kwa moja, mtu wa Mungu, bila kupoteza muda, twende kwenye swala la msingi kabisa, twende kwenye swala ambalo litakuwa ni la umuhimu kabisa, ambalo na uhakika popote pale ulipo ndani ya hii dunia litakujenga kwa namna moja ama nyingine. Mtu wa Mungu, kumbuka sauti ya wengi siku zote ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, on this video, take note that on this video you should listen carefully in order for you to understand it, then I will be back to you. Let's go, mtu wa Mungu, twende nalo.
Hawa wote unaona Bwana asifiwe ni wakora, ni wakora, ni waizi, ni waongo, ni Bwana asifiwe tu na ndipo
Which is okay, which is fine. So honestly, mimi binafsi kwanza nakubaliana na alichosema Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a. Mimi nakubaliana naye 100%. Na imani pia hata wewe mtu wa Mungu utakubaliana na mimi pamoja na Ng'ang'a kwamba hii ni ukweli. Hao wengi sana wanaozungumza amina amina amina, hao ndo wanakuwa waongo sana. Yaani wale ambao no, wanajifanya ni wanyenyekevu, wale ambao wanajifanya wanamjua Mungu, yaani hao ni Wakristo feki. Fake Christian. Na mtu wa Mungu, hiyo nimeikata tu hiyo video, lakini alichokuwa anakizungumza ama alichokuwa anakimaanisha hapo, alikuwa anaelezea tofauti ya Waislamu na Wakristo, of which mtu wa Mungu tutakubaliana kabisa, ikifikia ni kwenye swala labda la kumwamini Mungu ile in real, Waislamu wako mbele yetu Wakristo. Sijui ni wapi tunafeli sisi. Labda nikupe mfano mzuri. Labda Waislamu wao ikifika ni ile siku ya labda ya ibada, hata kama ana duka lake mahali huwa analifunga kabisa, haijalishi kuna wateja ama hakuna wateja, anaenda ibada. Na huu mfano Pastor Ezekiel Odero amekuwa akiutumia sana, mtu wa Mungu, na imani hata we mwenyewe unajua kabisa huu mfano amekuwa akiutumia sana kudifferentiate kati ya Mkristo na Muislamu. Sasa Ng'ang'a alikuwa anawapa tu watumishi wafuasi wake, alikuwa anawapea tu ule msisitizo kwamba hawa wengi wanaosema Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe, sijui nini na nini, hawa watu ni wezi, hawa watu ni wakora, mtu wa Mungu. Recently kuna siri tu, lakini sitaki kuwapa hiyo siri, maanake aliyofanya kitendo kama hicho ye mwenyewe anajijua na sitaki kumexpose hapa. Hata nikiwaambia watu wa Mungu hamtaamini, hamtaamini kama huyo ni mchungaji. Just imagine mchungaji unafanya hivi. Sasa mimi nilishindwa kama mchungaji kama huyo ananifanyia mimi hivyo, na je mshirika wake atamfanyia vipi sasa? Mshirika je utamfanyia vipi sasa? Anyway, sasa mimi lengo langu la msingi hapa, mtu wa Mungu, nilikuwa nataka tu tukubaliane tu kwenye pointi moja, tukubaliane tu kwamba hichi alichokizungumza Ng'ang'a kwamba wengi wetu ambao tunasema Bwana Yesu asifiwe, wengi wetu ambao tunajifanya kwamba ni Wakristo ambao tumeokoka ndani moyoni, yaani wengi ni wanafiki na wengi ni waongo. Angalia hata makanisa mengine si ni ya uongo, watu wa Mungu? Kwani mimi nadanganya? Kwani mimi ndo nasema si ni ya uongo? Si hata nyinyi wenyewe mume experience issue kama hizo, si zinatokeaga hata mahali ulipo? Hata labda kwenye kijiji unachoishi, hata kwenye mtaa unaoishi, si kuna Wakristo wengi na kuna mapasta wengi wengine wanatapeli tu watu. Au ni Bwana Yesu asifiwe? Lakini ushawahi kuona watu wanatapeliwa msikitini, moski, hata kama wakitoa zaka? Nataka tu niambie mtu wa Mungu, kama kuna mahali wewe usha experience situation kama hiyo, tungependa sana sisi utuambie chini ya comment hapo, pia tujifunze kwamba msikiti fulani pia hata wao ni waongo, lakini kwenye makanisa yetu ya Kikristian hilo swala tumelishuhudia sana na tena sio mara moja. Na hivi vile mimi ninavyokuambia, mimi pia nimesha experience hiyo kitu. Yaani can you imagine? Sasa mchungaji ukidanganya mtu unamaanisha nini? Unamaanisha nini honestly? Let's be honest, watu wa Mungu. Acha tuzungumze leo. Okay, peaceful, tuzungumze tu kwamba wewe kama ni mchungaji ama wewe umeokoka ama wewe ni mshirika, ukimdanganya mwenzio na unaenda Jumapili kanisani unasema Bwana Yesu asifiwe, unamaanisha nini? Stop lying, stop lying. Those are nonsense, kama vile Ng'ang'a anasema those are nonsense. Stop lying. Sasa mtu wa Mungu, mimi siko hapa kwa ajili ya kuwazomea watu wa Mungu, hapana. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukufundisha, kwa ajili ya kukuelimisha, kwa ajili ya kukuelezea kile ambacho kimeweza kuhappen ama kile ambacho kimeweza kufanywa na mapastors wetu ambao tunawaamini, ndiposa na sisi tunaileta na tunaichambua na wote tunashare mawazo kwa pamoja, kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu na New Life ni ministry ya watu wengi kibao ambao ni wewe hapo na mimi hapa.
Na popote pale tuliopo duniani. Sasa mimi nataka tugathe hapa pamoja, tukusanyike hapa pamoja, tuzungumzie hii topic ya leo jamani. Tuacheni unafiki. Kama mtu ana shida kweli msaidie. Haina haja mimi nikose kumpa jirani yangu unga ama chumvi, ameniomba ama 50 kama ninayo ameniomba, alafu kesho kutwa Jumapili niende kanisani nifike pale natoa sadaka. Ile sadaka hata haiendi mahali. So ndicho Ng'ang'a alichokuwa anakizungumza kwamba wale wengi sana ambao unawaamini ni mapasta, ambao unawaamini ni watumishi wa Mungu, ambao unaamini wameokoka, ndio waongo na ndio wanafiki. Watu wa Mungu, mimi naomba tutuishie hapo hapo. We niambie ulichojifunza, maybe usha experience kitu kama hiyo. Maoni yako sisi tutayazingatia, as long as kama yanatujenga sisi tunayazingatia vizuri on behalf of Bibo Official. Sisi kama hayatujengi tunaachana nayo, au sio bwana? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, live from Kilifi County, courtesy of Bibo Official 6, courtesy of World Evangelism TV. I'm out and God bless you. Bye for now. Until next time. Shalom.